Maisha yetu. Roho wa Mungu anakuongoza na kupatia maarifa na kukupatia ufahamu, kujua wewe ni nani ama kujua ni wapi ambapo unaelekea. Lakini ukitazama muda huu tunatembea kama watu ambaye hatujue tunaenda wapi, kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu tutajua ni wapi ambapo tunaenda na tutajua Mungu ni nani tunayemtumikia, kwa sababu Mungu hawezi ukamtumikia kama bado hujakuwa na Roho Mtakatifu. Na tena neno la Mungu nasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo na tena ni Mungu. Sasa inawezekana ukipata Roho Mtakatifu na Mungu umeshampata tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na masikio. Ukipata Roho Mtakatifu umempata Yesu. Sasa Roho Mtakatifu hawezi kakaa fasi ambapo ni pachafu. Sasa Roho Mtakatifu anakaa patakatifu kabisa, lakini ukitazama wakati huu tunakaa katika machafu na hatutaki Roho wa Mungu atuongoze katika ndani ya maisha yetu, na ndio maana vijana wengi tumeharibika kwa sababu bado hatujakubali nafsi zetu ziongozwe na Roho Mtakatifu. Ukikuta watu wengi tunaharibika sana kwa sababu hatujakubali kumupa Mungu maisha yetu. Tukimupa Mungu maisha yetu ataweza kutuongoza, na unapomsifu Mungu utajisikia kweli nafsi yako inamsifu Mungu. Unapomwimbia Mungu utajisikia nafsi yako ndio inamwimbia Mungu. Maana neno la Mungu nasema ya kwamba katika nguvu zetu zote tumupashie Mungu, na katika roho zetu zote ama akili yetu yote tumupe Mungu. Huo ndiye atakuwa Mkristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumtumikia Mungu, acha akili zako zote zimtumikie yeye. Acha Roho Mtakatifu akutumikishe, maana akikutumikisha hautakuwa tena mtu wa kidunia, utakuwa mtu wa mbinguni. Maana Mungu alisema ametuumba kwa sura yake, sasa lazima tutembee katika sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaweza ukajiuliza wewe ni sura ya Mungu? Kitu unavyotembea na katika matendo yako, katika msemo wako, katika kuishi kwako, je, wewe ni sura ya Mungu ama maisha yako yanampendeza Mungu? Maana Mungu anaika nafasi pa kutulia, na tena anapenda mtu ambaye ni wa kujinyenyekeza kabisa, mtu wa Mungu ni wachache, na utakuta mbinguni walisema ya kwamba watu ni wengi, watakayeingia katika ufalme wa mbinguni ni wachache. Hakuweza kusema ya kwamba watu wote wataingia mbinguni, hapana, ni watu wachache. Sasa leo nataka kuja kukwambia kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu akuongoze. Ukitaka kuingia mbinguni, kubali Roho wa Mungu akuongoze. Atakupashia ufahamu wa kuweza kutambua kibaya na kizuri. Unaweza ukawa na miaka mingi, lakini mwisho wako unakuja kupoteza maisha yako. Unaweza ukawa mdogo, mwisho wako unakuja kufanya nini? Kuokolewa. Si kusema ya kwamba Mungu alitazama mtoto mdogo akamfikisha katika ufalme wa mbinguni, ni kwa sababu alijikana nafsi yake. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana nikisoma neno la Mungu, waliomtumikia Mungu wote waliteseka sana. Hakuna mtu aliyeweza kupata raha kama hii ambayo tuko nayo. Yaani unakuta hatujikane kwa sababu tutapata watu wa kutua kwa saa ya Kristo, ama tutateswa kwa ajili ya Kristo. Lakini kitazama historia ya watu waliomtumikia Kristo, wote waliweza kuteswa kwa ajili yake. Na mtu wa kweli kabisa aliyemaliza mwendo mzuri, ule Paulo ndiye akasema kwamba vita nilivyovipiga, mwendo nimeumaliza, maana alimvaa Kristo kabisa ndani ya maisha yake. Ni nani aliyekuwa kama Paulo? Paulo alikuwa ni mtu ambaye anaua watu, anatenda mabaya yote, lakini alipokutana na Kristo aliweza kumvaa kabisa kabisa, mpaka Roho wa Mungu akamuongoza popote alipokuwa anaenda. Walikuwa wanasema, yani huyu anaongozwa katika Roho Mtakatifu. Maana ukiongozwa na Roho Mtakatifu, watu mpaka sio lazima wakwambie ya kwamba huyu mtu ni kabila hii, huyu mtu ni hivi na hivi. Ndio maana kuta kwa sababu bado hatuna Roho Mtakatifu, tunachaguana ya kwamba hii ni rangi hii, ni rangi hii, huyu ametokea hapa, hatuwezi tukachangia nao kwa sababu bado haujamkubali Kristo. Ukijua ya kwamba sio wote tulitokea kwa huyu baba mmoja na tutaongozwa kabisa kwa huyo baba ambaye ameweza kutuumba. Lakini unakuta watu tunabaguana sana, ndio maana hatuna roho wa kweli. Tusimame katika roho wa kweli, tutaweza kujua huyu mtu anahitaji amani, huyu mtu hataki amani, na utajua jinsi ya kujinyenyekeza kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Na tena katika kitabu cha Mithali kikasema ya kwamba kumwacha Mungu ndiyo chanzo cha maarifa. Sasa ukitaka kumjua Mungu, kuwa na maarifa ndani mwako. Ndio maana Mungu akatuambia tulinde sana mioyo Sema kweli, anajitetea, anasema uongo, na tena najua uongo ni mbaya. Sasa ni vizuri tutetee kweli kuliko tukae katika uongo. Sasa kitu ambacho tunahitaji Roho Mtakatifu ni kumwogopa Mungu na kuogopa kutenda dhambi. Ogopa kutenda dhambi, hapo Roho wa Mungu atakuongoza vizuri. Maana ukiwa na Roho wa Mungu ndani mwako atakupatia ufahamu wa kuweza kujitenga na dhambi. Lakini ukiona watu wa sasa tunapenda kutenda dhambi, kutubu ndo tunaogopa. Kutubu inatushinda, maana tunaona nikitubu watu watanicheka, nikitubu watu watanisema. Sasa unakataa kutubu na wakati wewe mwenyewe ulizitenda. Sasa hauna Roho Mtakatifu, hauna Roho wa Mungu. Chengine unakuta unajua kwamba kusema mtu ni dhambi, wewe mwenyewe unaenda unasema unasema unasema, ukimaliza nitaenda kutubu. Unajiuliza Mungu wa wapi ambao unaenda mbele zake? Mungu mchukue kama ni Mungu ambaye anakataa mabaya, anagairi mabaya, na tena ni mwingi wa huruma. Sasa ukijua ya kwamba hiki kitu ni dhambi, unajiepusha nacho, utajua jinsi ya kuishi hapa duniani. Maana ukimwamini Mungu hauwezi ukakufa, utaishi. Maana ni watu wengi tunakufia ndani ya dhambi, kwa maana tunajua tunachokifanya ni dhambi. Sasa hapo dhambi zinapokomaa zinatuletea mazao mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo yote tumii kuna kuogopa Mungu na uogope tena kabisa kutenda dhambi. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba tuseme nini basi kudumu katika ndani ya dhambi ili neema izidi kuongezeka? Maana ukiona dhambi ndo zinazidi kuongezeka ndani ya maisha yako, jua kwamba neema ya Mungu iko chini sana, iko chini. Umeikataa neema, umekataa uzima, umemkataa Kristo. Sasa wewe unahitaji kitu gani? Jua ya kwamba yani kitu cha shetani kuja hapa duniani ni kuja kuiba huduma yako na kuiba roho yako, akimaliza na kuua anakuacha huko bure. Maana shetani ijapo tunamkataa, kuna wakati anaotazama, kwa sababu tuko watenda dhambi sana sana, unakuta kwake tumeshakuwa tayari, si lazima kuje kutupokea. Unakuta katika misemo yetu tukitembea tu maneno yetu yanafana ya shetani, na kutembea kwetu kunafana kwa shetani. Unaweza ukajiuliza ni aje? Maana Yesu Kristo anatembea na mtu taratibu taratibu, sio tu kwa kwenda yani ovyo ovyo, hapana. Si kusema kwa orera orera, hapana. Yani ni kunyenyekea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe katika Roho wa Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Walawi 20:26. Mwenye alipata anaweza kasoma 20:26.
Bwana Yesu asifiwe.
Walawi.
Walawi 20:26 nasema, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa mengine ili muwe mali yangu, mtakuwa watakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, ametutenga na dunia, ametutenga na mambo ambayo yanatuzuia tusikuwe na Mungu. Maana alisema ya kwamba kwa kuwa mimi ni mtakatifu, nanyi mtakuwa watakatifu. Sasa unaweza ukajiuliza, je, mimi natembea katika utakatifu wa Mungu ama naishi katika yale maagizo ambayo Kristo ametupa? Maana hawa alikuwa anawaambia wana wa Israeli, akwambia kwamba kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Muda wa kuchunga nguruwe. Sasa alipoona ya kwamba hayo maisha hayawezi, akafanya nini? Akasema lazima niende mbele za baba yangu nimuombe msamaha. Maana ukiona ndani ya maisha yako hauna Mungu, lazima uweze kujiuliza swali, nitafanyaje ili niwe na Mungu ndani mwangu? Lazima ujinyenyekeze, ujipige swali, useme nitakuwaje mbele za Mungu na ni kitu gani lazima niweze kufanya. Sasa huyu mwana mpotevu akasema nitaenda mbele za baba yangu niweze kumwambia ya kwamba mimi nimekosea na sistahili kuitwa mwana wake tena. Sasa akaenda mbele za baba yake na baba yake akaweza kumfurahia sana, maana alijitoa ndani ya roho yake kabisa, alitubu katika ndani ya moyo wake, akaweza kumupa maisha yake, na baba yake alipomwona akaweza kumfurahia, akamfanyia mpaka sherehe. Sasa na ule wa pili naye alipokuwa katika shamba akaweza kufika nyumbani, akasema hapa kuna nini? Mbona huko unafanya sherehe? Sasa alipouliza wakasema ya kwamba tuko tunamfanyia sherehe kwa mtoto aliyeweza kupotea, kwa sababu amepatikana, alikuwa amekufa, sasa ameonekana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hapa tuliposoma, alipouliza ni kwa nini, walipomwambia kitu akafanya nini? Akakasirika ndani mwake. Inawezekana na wewe Mungu anakukataza kitu, unasirika, unasema huyu Mungu naye anakuwa anachosha, mimi namkataa. Unakuta unafanya nini? Unajitenga na uwezo wa Mungu kabisa kabisa, unajitenga kumtumikia Mungu kwa sababu kuna mambo aliyoweza kukukataza. Unakuta kwa sababu bado napenda makeup. Sasa nikikuwa Mkristo sitaweza kujipaka makeup. Acha nifanye nini? Nilitoke ndani. Acha niendelee tu kujipaka. Ukiona Mungu anasema ya kwamba usivae mavazi yanayokubana. Sasa ukisema ya kwamba kwa Mungu ni kujipendezesha. Sasa nikivaa mavazi ya kunibana hapo sitakuwa nafanya nini? Namtumikia Mungu. Unasema nini? Unamkataa Kristo, unaendelea katika mavazi yako ya aibu. Sasa Mungu anapoona hivi unamsirikisha kabisa. Na ndio maana huyu mwana alipouliza swali akamwambia kwamba tunamfanyia sherehe maana alikufa akafufuka, akaweza kusirika. Maana ingekuwa walikuwa kwa umoja, angefanya nini? Angesherekea naye, angeweza kufurahi pamoja. Na ndio maana wakati wa sasa sio Wakristo, tukikuta kwenye Wakristo wengine lazima tusherekee kwa pamoja, tuwe kwa umoja kabisa. Maana si tumekubali kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwezi nikaongelea huu mwana mpotevu, maana sio neno ambalo tunahitaji. Tuko katika Roho wa Mungu na katika Roho Mtakatifu. Sasa ukiangalia huyu mwana mpotevu alikuwa na Roho Mtakatifu ndani mwake, maana alipofika kwa baba yake na baba yake kweli akatazama ya kwamba huyu roho yake inanihitaji. Maana ingekuwa ako katika tu kusema ya kwamba mimi nitaenda nijifanye tu nijitengeneze, kesho nilitoke, baba yake hangeweza kumsamehe. Na ndio maana lazima tuwe kama ule mwana mpotevu. Tunapoangalia ndani mwetu hatuna Roho Mtakatifu, lazima tujiulize, kama siko na Mungu nitaweza kupumzikia wapi? Maana tunahitaji uzima, na uzima uko kwa Yesu Kristo. Tunahitaji amani, amani yako kwa Yesu Kristo. Sasa tukubali Mungu atuongoze. Tukubali kanisa la Kristo liweze kuwa na ukweli kabisa. Yaani tunapotembea watu waseme kabisa huyu ako tofauti na mwana wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie katika kitabu cha 2 Petro 1:3. Mwenye alipata anaweza akatusomea. 2 Petro mstari wa kwanza 3.
Uweza wake wa Mungu uweza wake wa uungu umetupatia mambo yote tunayohitaji kwa ajili ya uzima na uchaji wa Mungu, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa uwezo wake Vitu vyote sasa, na tumepata uzima kwa kuweza kujua